So there's this guy called Brian kutoka Kenya ambaye alikuwa anafanya kazi Qatar kwa kampuni fulani hapo ya security, na kwa sababu ya ile bidii aliyokuwa yaifanya kazini aliweza kupewa cheo ama aliweza kupandishwa kutoka kuwa ile security ya kazi ambayo ya chini kabisa alikuwa ifanya, akaweza kupewa supervision ambayo ilimwezesha mpaka akapewa gari na kampuni ili aweze kumiliki gari akiwa yalala kivyake kando, kutokana na pale mwanzo alipokuwa akilala accommodation. Na kwa sababu ya kampuni ilimpa uaminifu mkubwa, kwa sababu naye ni Mkenya, aliweza kufanya kazi yake kwa kujitahidi kwa kampuni na kuonyesha kampuni ya kwamba ile kazi ambayo ama kile cheo ambacho walimpea kinastahili yeye kukifanya sahihi. Na sababu kubwa kabisa ni dokumenti zake ambazo zilikuwa zinamsaidia, zile alizokuwa akonazo, alizotoka nazo Kenya, kisomo chake alichokuwa akonacho. Kikweli kabisa tujue ya kwamba watu wengine hujaribia bahati zao, nasema hivyo kwa sababu huyu jamaa, kisa ambacho kilitokea ni kwamba kwa sababu kampuni inamwamini na kwa sababu kampuni ilimuweka kama kiongozi wa wenzake ambao wanafanya kazi ya security, iliweza kumpa ID cards ambazo ilibidi zile ID cards azichukue kutoka kwa ofisi ya kampuni aweze kuwapelekea wale wengine, yani wale securities wengine ambao yeye yawasimamia. Na hivyo basi huyu jamaa ambaye jita Brian aliweza kuchukua kadi moja pale, yani ID moja, QID moja, that is Qatar ID card yake moja ya mtu ambaye ni Mkenya mwenzake, na akaichukua ile ID kwenda register SIM card. Naeleweka mpaka hapo? Alichukua ile ID akaenda akaregister SIM card before aje I hand over kwa yule mwenye ile ID mwenyewe, QID mwenyewe, ikama, that is ikama ya Qatar. Alichukua kwa ofisi ama alipewa na ofisi, kwa sababu ofisi namwamini, wakampa hii ikama, akamwambia chukua hii ikama ukapeane kwa mtu fulani na fulani na fulani. Na kati ya zile ikama zote alizokuwa ashapewa, moja ambayo ilikuwa ni ya Mkenya akaichukua akaenda akarejestia QID. Nimesisitiza na nimerejelea hapo ili nieleweke, of which kwa sababu ile ID alirejestia SIM card, ile SIM card akaichukua yeye, na alipomletea ID yake huyu jamaa hakuweza kumwambia ya kwamba nimerejistia SIM card hii ID yako. Yeye alifanya vile kwa minajili yake mwenyewe ili aweze kujifaidisha yeye mwenyewe. Sasa kuna mtandao mmoja hapa Qatar ambao unakusaidia wewe kujisajili na uweze kuchukua mkopo kwenye simu tuna yes. So jamaa akawa anashughulika na ile kadi, anachukulia mkopo wa credit na anachukulia mkopo wa minutes in a way that aliweza kufanya vile mpaka ile pesa ikafika 1200, yani 1200. Ilipofika ile pesa taslim 1200, ililazimu sasa wenye mitandao ama kwenye ile chombo cha mtandao waweze kumtafuta muhusika mkuu ili wamwambie alipe zile pesa. Na kila wakati alikuwa akipigiwa simu huyu jamaa alikuwa hashiki simu, yani ile namba kila wakati ikipigwa hashiki simu. Lakini sasa kwa sababu wale wako na alternative in a way that wanaangalia hii ID ilirejistrwa jina gani na gani, na je hii ID ilirejistrwa line gani na gani, na kwa sababu yule mwenye ID mhusika mwenyewe kutoka Kenya naye pia ambaye maskini hajui ya kwamba ID yake ilirejistiwa na jina la mtu mwingine ama ilirejistriwa na sim card ya mtu ambaye sio sim card yake, ilibidi apigiwe simu na ile namba, akaambiwa hii namba ni yako? Yes. Akasema ni yangu. Wewe ndio uliregister namba? Na akasema la, wewe ndio uliregister ID namba ya simu ambayo iko na hivi na hivi na hivi na hivi. Mvulana akasema mimi sija register ID namba, sija register sim card yoyote, mimi sim card ambayo niko nayo ni moja peke yake. Ndio pale ikabidi huyu kijana sasa aelezewe, akaambiwa hii ID yako ilirejistiwa sim card fulani na fulani na fulani, na hiyo sim card inadaiwa 1200 za Qatar, of which hiyo si pesa nyingi sana vile ambavyo inaweza ikafanya mtu ahame hapa nchini Qatar, that is, lakini itakuwa balaa ikijulikana ya kwamba umeiba ama ni pesa ambayo umeichukua bila uhalali kujulikana kamili. Ndio ikabidi huyu kijana ambaye ni security aweze kupeleka information ofisini ili aseme ya kwamba tafadhali niangalilieni, kuna mtu ambaye amerejistia hii ID yangu ambayo mmenipea. So ilipofika kwa huyu Brian ambaye ndo supervisor ambaye yasimamia hawa vijana, alipopata habari ya kwamba kuna investigation ambayo inaendelea, Ajulikane muhusika aliyefanya vile ama muhusika aliyeregister ile SIM card ni nani. Ilibidi kijana ajue kitawaka moto na kitakuwa kibaya na nitaweza kupelekwa hata jela endapo itafahamika ya kwamba mimi ndo nimefanya huo uchafu. So ilibidi jamaa ajipange ile siku, kwa sababu passport yake ako nayo mwenyewe. Alichukua tu gari kutoka accommodation kutoka ile place ambayo yaishi, yani Amina, alichukua tu gari kutoka ile place ambayo iko, akapiga moto vizuri, akajipanga, akalipa tikiti, akaenda zake mpaka airport, akaweka gari parking pale, akaingia kwa mwewe huyu, akaenda zake Kenya, gari akaacha pale parking. So the following day, kwa sababu gari ikilala parking, sana sana pale airport wanaichukua na wanaipeleka mahali ambapo wanaitwa ma place fulani hivi ambao wanaipeleka kwa parking, kwa sababu isilete jam pale. Na airport ya Qatar kama tunavyojua, gari ikipark bila mwenyewe kwa pale after 30 minutes ama after 15 minutes, na kusikuwe na mwenyewe, hiyo ni fine ambayo itaenda kwa dereva ama ile plate number itachukuliwa na iangaliwe mwenye gari ni nani ili apigwe fine. Na ikikaa pale for one hour ama more than an hour, itakuja itabebwa na breakdown, itolewe pale ipelekwe place ingine tofauti. Na hivyo basi baadaye kutaka kujua muhusika kama mwenye ile gari, wataangalia ile plate number, waangalie plate number ya gari imekuwa registered na nani, yani kwa ufupi. So hii kampuni ya Qatar Airways, walipotaka kujua the exactly owner of the vehicle, wakapata ile gari inamilikiwa na kampuni ya security, ndo wakawatumia email ama wakawatumia email through traffic department ya Qatar, ndo ile kampuni ya security ikajua ya kwamba kuna gari ambayo ilikuwa inamilikiwa na Mkenya ambaye anaitwa Brian, ambayo ilikaa airport. Alipotafutwa Brian hakupatikana kwa mtandao, na kwa sababu aliacha ujumbe huku nyuma ya kwamba yeye yuenda zake Kenya ama yarudi zake Kenya kwa sababu amefanya hivi na hivi na hivi, na uyogopa akipatikana atapelekwa ndani, na yeye ako na family, hawezi kubali kulala ndani. So hicho ndio kisa ambacho kilimpata Brian, Mkenya mwenzetu kutoka Kenya, ambaye alikuwa yafanya kazi ya security supervision, ambaye alikuwa amepewa mpaka gari, lakini angalia alivyochafua jina la Wakenya kwenye ile kampuni. Ni automatic kabisa. Hata huyu mwenye amenipa hii story ya huyu jamaa kabisa ameniambia kwamba bro, sahihi kwa jina ya yani, kwa hii kampuni yetu ukitaja mtu yote Mkenya mambo ya kupandishwa cheo sahau kabisa. Hakuna venye sahihi Mkenya kwa hii kampuni yetu anaweza pandishwa cheo, na hii yote iliharibiwa na huyu Brian, kwa sababu Brian alipewa uaminifu kabisa na kampuni, lakini baadaye ikawa kama ile asante ya punda ni mashuzi, akawapa mashuzi kwenye ile kampuni, na hivyo basi akadent jina la Wakenya ambao walikuwa wameonekana kama wachapakazi ama watu waaminifu kwenye ile kampuni. So unaweza ukaona kabisa jinsi gani ambavyo Wakenya wanaharibiana wenyewe kwa wenyewe, especially kwenye hizi nchi za Warabuni. Sio wanawake peke yake ambao ni makemboy ambao saa yote siku zote twawakashifu na kusema ya kwamba wanaharibu jina la Kenya, lakini wapo hata wale ambao wanafanya kazi kwenye kampuni ambao wanafanya visanga vikubwa ambavyo huko nje vinaweza onekana vidogo, lakini internally ni visanga vikubwa ambavyo vina dent majina ya Wakenya kwenye zile companies ambazo wanafanya. Mwisho wa siku Wakenya wanadharaulika, Wakenya wanakosa zile chances ambazo zitakuwa zimekuwa availed na ile kampuni, kwa sababu wataonekana kambe kama huyu tukimpa hii chance atafanya kama mtu mwingine alivyokuwa amefanya na atatuharibia jina la kampuni yetu. So huyu ama hawa Wakenya wote tunaweka chini, kwa sababu tukiwapa chance wanaharibu CV. So it is what it is, guys. We have to learn from this story. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.